Kitambaa cha ukapteni kiko wapi? Mbona jezi nyekundu? Mbona sielewi? Nipo Arsenal. Siko Newcastle. I say huyo ni Bruno Guimaraes. Alijisahau kidogo. Amini amini kama yuko Arsenal. Bro, huko Arsenal sio Newcastle. I say kweli kitambaa cha ukapteni kilimkaa. Huyu jamaa kweli alikuwa mkongwe pale Newcastle. Anyway, kwa kweli one of the greatest signing ambayo Arsenal tumeifanya ni kumsajili Bruno Guimaraes. Bruno Guimaraes mechi yake ya kwanza tu, huyu jamaa anaonyesha uwezo ambao unaleta enlightenment, uamsho wa eneo la katikati kufanya mashambulizi. Msimu uliopita Arsenal tulikuwa tuna struggle kufanya mashambulizi, tulikuwa tunakaa tu nyuma tuna defend badala ya kushambulia, kwa sababu tulikuwa tunakosa engine, mchezaji kama Bruno Guimaraes, mchezaji ambaye atakayesababisha mashambulizi mbele yatokee, magoli yapatikane, tulikuwa tunamkosa. Sasa ametua pale, mechi yake ya kwanza tu, intimacy yake aliyokuwa nayo na Odegaard, bro, ni balaa. Hadi Odegaard namuona anarudi kwenye prime yake bro. Bukayo Saka atarudi kwenye prime yake bro. Martinelli, Gyökeres watashine. Mimi naamini hicho kitu kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tunamkosa ni huyu. Yaani huyu jamaa ndiyo mtu sahihi ambaye tulikuwa tunamkosa pale Arsenal. So kwa kweli Arteta na jopo lako, mawazo mazuri sana mmeyafanya kwa kweli kumsajili mtu kama Bruno Guimaraes. Ni mtu sahihi kabisa yani. Hii ni mali safi.